Baraza la wazee wa kaunti ya Mombasa likiongozwa na mwenyekiti Mohamed Jahazi limekongamana hii leo jijini Mombasa kumpongeza Daktari William Ruto kwa kuteuliwa kama rais wa tano. Wakiongea na wanahabari hii leo, wameitaka serikali inayoingia kushughulikia matakwa yao, hususan katika kurejeshwa kwa huduma za bandari za Mombasa.
Mungu ametujalia kupata rais mpya na ametujalia kuvuka mtihani huo mkubwa wa uchaguzi.
Sisi kama baraza la wazee ni wajibu wetu kumpongeza Rais William Samoei Ruto wa kuchaguliwa kama rais wa tano wa Kenya, wa nchi ya Kenya. Hali ya uchumi ambayo katika Kenya sasa hivi tuko chini. Kwa hivyo ipo haja kubwa ya wananchi wote pamoja na serikali kushiriki kamilifu kufufua uchumi ambao umezorotesha kwa muda mrefu. Na hili si jukumu la rais peke yake au la viongozi peke yake, lakini kila Mkenya anahitajiki kuchangia vilivyo kikamilifu katika kufufua uchumi huu ambao uko vibaya sana kwa sasa hivi.
Mombasa inzizimia, imeanguka. Kwa hivyo mategemeo yetu ni kuwa kila aliyechaguliwa hana haja ya kusema maneno mengi, lakini angalie uchumi na tabu ya wananchi.
Kama alivyoahidi yeye mwenyewe, alisema within 100 days, in fact alisema day one, port services zitarudishwa Mombasa. Nafikiri hilo jambo moja tu likifanywa hapa Mombasa, uchumi wa hapa Mombasa utainuka na uchumi wa Kenya kwa jumla.
Aidha, wamepongeza vijana katika kaunti ya Mombasa kwa kudumisha amani na kutoleta vurugu kama ilivyotarajiwa, huku wakihimiza wakazi kuendeleza shughuli zao kama kawaida.
Mimi nawapongeza especially vijana wetu ambao walitusikiza this time, hawakufanya fujo lolote lolote. Watu wakasema, oh, area fulani kutakuwa kuna fujo, area fulani kutakuwa kuna fujo. Hata hapa Mombasa kwetu tukaambiwa kutakuwa na fujo. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hakuwa na fujo.
Kenya kwa mara ya kwanza imeweza kufanya uchaguzi salama bila matatizo, pamoja kwamba imeenda watu wameenda mahakamani, lakini ilivyo ni kwamba Kenya imetoa mfano mzuri zaidi katika ulimwengu kwa kuonyesha upevu na uvumilivu na subra za wananchi katika kuhakikisha kwamba uchaguzi huu umeipa Kenya sura mpya kabisa kamili.
Mwisho, wameomba viongozi kote nchini kuongoza katika uhifadhi wa mazingira, kwani mazingira yamesahaulika ilhali huchangia katika ajira na afya njema.
Mazingira katika Kenya yamesahaulika, ni kama yamewekwa back burner. Mazingira tumeyasahau. Sisi tunaamini na tunaomba kuwa rais atachukulia kwa muhimu jambo la mazingira, uchafuzi wa mazingira. Hapa hapa Mombasa, mnajua tumeishi katika hali taabu kwa sababu ya uchafu mwingi. County government ilishindwa kutengeza mazingira. Kwa hivyo tunaamini hii mazingira serikali ikichukulia kwa umuhimu, pia itaongeza ajira, itaongeza afya njema.
Leila Hamad, Pwani TV.